Kumalija akutwa na jeneza nyumbani kwake. Mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Kumalija Kandondoge anayekadiriwa kuwa na miaka zaidi ya 50, mkazi wa kata ya Mwime, manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga, anashikiliwa na jeshi la polisi baada ya kukutwa na jeneza nyumbani kwake. Akizungumza kwa njia ya sauti, Bwana Kumalija Kandondoge amekana umiliki wa jeneza hilo na kudai kuwa liliachwa na msanii nyumbani hapo. Wakazi na majirani wa eneo hilo walijawa na hofu baada ya kukatazwa na Bwana Kumalija kupita au kusogea kwenye eneo la pembezoni mwa nyumba yake alipokuwa amehifadhi jeneza hilo. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga ACP Kennedy Mgani amethibitisha kumshikilia Bwana Kumalija pamoja na jeneza lake na kueleza sababu zilizopelekea mtu huyo kuishi na hilo jeneza.
Na huyo mtu ni baada ya kwenda kujichongea yeye mwenyewe jeneza na kulipeleka pale kwenye makazi, kwa maana ya nyumbani kwao. Sio kwamba alipeleka kwenye nyumba yake, alipeleka kwenye nyumba tuseme ya familia. Na hii yote ni baada ya kuja kufanya uchunguzi na kujiridhisha kwamba nini ambacho kiko nyuma ya hayo maamuzi. Lakini unakuta ni mtu ambaye alikuwa na msongo wa mawazo na unasema ni muda mrefu kama vile alikuwa ametengwa na especially na familia inayomzunguka, watu wa karibu. Kwa nadhani labda huo msongo wa mawazo labda na kutokupata ushauri nasihi na watu ambao wataweza kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida. Kwa tukio hilo ni kweli nafikiri lilijitokeza na lilichunguzwa na kuweza kubaini katika mtazamo huo. Jeneza aliweza kaachiwa, ilichukua liko kituoni, maana nimekwambia na uchunguzi bado unaendelea kuona ya kwamba nini hasa kilimpelekea, japo hatua za awali ni kuonyesha kwamba ni mtu ambaye alikuwa na msongo wa mawazo muda mrefu, jamii imemtenga. Kwa hiyo bado tunashirikiana hata na watu wa ustawi wa jamii kuona ya kwamba tunamrudishaje kwenye hali ya utimamu, lakini na mengineyo yanazidi kufuatilia. Kwa hiyo hicho kijeneza kiko kituo cha polisi.
Kamanda Mgani alinukuliwa akisema, ni kweli mtu huyo alikwenda kujichongea jeneza na kulipeleka kwenye makazi yake. Tulipofanya uchunguzi tulibaini kuwa mtu huyu alikuwa na msongo wa mawazo iliyompelekea changamoto ya afya ya akili kutokana na kutengwa na familia yake kwa muda mrefu, alisema Kamanda ACP Kennedy Mgani. Una maoni gani kuhusiana na hili? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Mimi nitakuwa Mike Cliff, msema chochote, nimesema chochote kitu kumhusu Kumalija kukutwa na jeneza nyumbani kwake. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.